Wako smart.
Naam.
Kumbe uko huko.
Nipo vipi?
Yaani kukutana nawe kama Mungu tu.
Ah, nimepumzika tu hapa. Unajua tena pata fresh air.
Yaani wewe umepumzika, huna wasiwasi wowote. Umetulia, una tatizo lolote. Mwenzio analalamika wewe.
Analalamika nini?
Lakini sio vizuri. Utakuja kupata laana.
Shemeji wewe nayo ushaanza mambo yako. Sasa mimi nipate laana kwa fanya.
Shauri yako.
Wewe unaona kabisa mimi nimekaa hapa, nimetulia, nimechili, na refresh mind basi. Sasa umetoka huko kwanza umemkuta wapi?
Nimekutana naye pale kati.
Yeah. Wewe achana naye usimsikilize bwana.
Kumbe ndo maana kweli alivyoniambia. Wewe unasema niachane naye, hutaki hata kusikiliza mwenzio kasema nini, mwenzio analalamika nini. Anavyosema inawezekana ikawa kweli kwa asilimia nyingi sana.
Achana naye bwana shemeji bwana.
Je, analalamika, kwanza umpigie simu. Anaweza akakaa hata masaa 4 5, wewe hujui mtu wako yuko wapi wala anafanya nini. Akikupigia wewe mkiongea dakika 2 uko busy. Akiongea dakika 3 uko busy. Akikutumia message unachelewa kumjibu. Maisha hayako hivyo. Hata kama wewe una mwanamke mwingine, usisahau mbachao kwa msala upitao, ndio nyie mnaotema bigijii kwa karanga za kuomba.
Sasa shemeji, kweli mimi nikae muda wote nianze tena kumtumia mtu meseji muda wote? Ta, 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 ta. Kwani nikimtumia meseji moja umeamka, nimeamka mzima mzima imeisha. Tukakutana jioni kuna nini? Mtu ufanye mambo mengine muda wote ushike simu bwana.
Haina maana hiyo, lakini kuna namna mtu ukiwa unamtendea anakuwa anajisikia vizuri, anajisikia poa.
Inakuwaje?
Ndio nakwambia usisahau mlipotoka.
Kwa sasa ndo kila muda niwe napiga simu, si ndio?
Haina maana hiyo. Huwa unamjulia hali, muwe mnaonana, hata kuonana tabu. Wakati mwanzo mbona mlikuwa mnaonana mara kwa mara? Kwa nini sasa hivi iwe tabu? Ina maana kuna mtu tayari hapo kashaenda kuweka uzio kwa upande wake yeye. Sasa wewe ukiwa busy utakuwa busy na nani? Umeenda kazini, umerudi, umekula mpaka unalala. Upitiwe na usingizi kweli? Mtu kama unampenda huwezi ukapitiwa na usingizi bila kumjulia hali, kalala, yupo, hayupo. Lazima uwe na wivu naye. Yaani wewe ulivyo unavyoishi naye. Yaani kana kwamba huna wivu naye, humfikirii, humuwazi. Sasa hivi atakuwa wapi? Atakuwa anafanya nini? Amekula. Kuna vitu huwezi kufundishwa, lazima vitakuja kwako automatic kwa upendo. Lakini kwa alivyonihadisia na wewe ninavyokuona na majibu yako na ulivyokaa kimya, kwamba kuna upendo umepungua kwake. Mwanaume hafundishwi kumpenda mwanamke hata siku moja, au kwenye kitu chochote mtu anachokitaka anakifanya mwenyewe bila kuambiwa. Ukishaona mtu anaanza kuambiwa, ujue pale kati kuna kitu lazima, haiwezekani ikawa hivyo kawaida, yani kwamba ndo yani uko busy, ndo sijui umeenda kazini umerudi, sijui umeenda kwenye kibarua umerudi.
Kuna muda mtu unarudi umechoka, unasema labda nitamtafuta, unaoga, ukijiegesha kitandani umepitiwa na usingizi. Sasa shida iko wapi?
Sidhani. Kwa mimi, kwa umri nilofikia mpaka sasa hivi, kwa hiyo ninavyoelewa, sina imani na hicho kitu. Nimesema tu kwa sababu nyinyi familia yangu, lazima mimi niwaambie. Yule kanihadisia, imebidi nimwambie, nimemuonea huruma, nimejisikia vibaya, imebidi nije kukwambia wewe. Jitahidi basi, japo mtu afundishwe kumpenda mtu, lakini jitahidi basi.
Kwa ndo niwe nampigia simu kila muda, si ndio?
Unatikia? Sio kila muda ufundishwi kumjali mtu, unamjali vile ambavyo unavyojisikia. Kwani mtu anavyomhudumia mpenzi wake, anavyompa hela, hisia, mapenzi ndio anafanya vile vitu. So yeye tu akurupuke ampe hela au kila anachokitaka anampa kwa sababu anamhitaji, anampa kwa sababu hataki kumpoteza. Sasa hali ya kuwa wewe hujui kwa muda mrefu yuko wapi, utakuwa na hofu ya kumpoteza?
Mimi naona mnanichanganya tu bwana shemeji. Kabisa mimi naona namchanganya kwa sababu hata hizo hela zenyewe anazotakaga akisema mimi nampa. Ila shida inakuja yeye anataka hiyo mambo ya kuongea ongea na simu muda wote. Anataka muonane tu kipindi ambacho wewe mwenyewe una mambo yako, yeye anataka akuone tu, ndo nini sasa?
Haiko hivyo. Yule mtoto wa kike na ni binti, atakula, atalala, atafanya shughuli zake.
Lakini anapofika kitandani anajua kuna mtu nampenda. Ingekuwa mtoto mdogo kusema we kula ukalale, anaweza akalala, lakini yule mkubwa kashaanza mahusiano. Kwa ni lazima kuna nyakati anatamani kuwa na mwenzake, kuna nyakati anatamani simu kutoka kwa mpenzi wake. Ndo yale yale watu wanaweka simu, tuangalie mbipu mpenzi wako akupigie, yeye naona ya kwake itaoza, hawezi akapigiwa. Watu waishi hivyo, mimi nakwambia huwezi kumpata mwanamke mzuri kama yule akakuvumilia. Kwanza ushukuru kakupenda, lakini wanawake wote siku hizi hawana uvumilivu wa hivyo, kwa sababu wanajua tu mwanaume malaya, na mwanaume akishakuwa malaya unamwacha, unachukua mwanamume mwingine, lakini yale sio maisha. Na pia bado hajajanjaruka. Akijanjaruka utakumbuka shuka tayari pamekuchwa.
Ah, kwa kumbe shemu wewe umejanjaruka, kwa sababu nimekuwa naona mimi nyendo zako kwa muda mrefu. Yule jamaa dukani pale naonaga tu mnavyokuwa mnaeng'eng, lakini mi nipo kimya na ule mchizi Tolu Tolu.
Mchizi gani na wewe?
Yule Tolu yule anakujaga anapiga piga oni zake pale na kipikipiki chake.
Ah.
Yule nani?
Sasa yule si ana mambo yake mengine, kwani mimi ananifuata mimi?
Yeah. Haya. Mimi nitakuja kuongea na kaka hapa afanye uchunguzi mambo ya mengine eh? Ah, wewe si umejanjaruka?
Ah, mimi nimekwambia wewe tu. Mimi kwani mimi kwani nimesemaje jamani shemeji?
Wewe umesemaje? Si mtu uwe mwaminifu uwe sijui nini?
Kwani mimi sio mwaminifu? Ah.
Ah, yule jamaa yule wa dukani na yule Tolu inakuwaje?
Mimi sina chochote bana shema.
Ila
amna, basi ya mambo basi yaishi.
Ah, wewe umekuja umesema bwana inabidi mtu uwe 1 2 3 4. Na mimi nikikaaga nikikuangalia ujue na kama ninakuaga na bahati nzuri sijui mbaya na nimekuona kama mara mbili na ule Tolu.
Basi yaishe basi.
Au Ha?
tuachane nayo mambo basi. Tuachane nayo.
Basi kila mtu tu apambanie penzi lake. Au?
Sawa shemu.
Mimi nipo bana, nimechili chili hapa.
Ah, basi mimi naenda huku juu basi.
Aya.